Ili wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii, subscribe, kisha alama ya kengele. Asante.
Na magoli matano yamepatikana katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, wakati timu ya taifa ya Tanzania ikitandika Madagascar kwa jumla ya magoli 3-2 katika mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia nchini Qatar 2022. Magoli ya Stars yamefungwa na Erasto Nyoni katika dakika ya pili tu ya mchezo kwa mkwaju wa penalti mara tu baada ya mchezaji wa Stars Simon Msuva kuchezewa ndivyo sivyo katika eneo la hatari na refali kuamua mkwaju wa penalti. Na goli la pili la Taifa Stars limefungwa na Novatus Dismas katika dakika ya 26, huku goli la tatu likifungwa na Faisal Salum katika dakika ya 52 ya mchezo. Magoli ya Madagascar yamefungwa na Njiva katika dakika ya 36 ya mchezo, na goli la pili likafungwa na Thomas Fontaine katika dakika ya pili ya dakika za nyongeza mara tu baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kumalizika. Na katika matokeo ya jana kwenye kundi J, Benini walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya DR Congo katika mchezo ambao ulichezwa kule nchini Benini. Na ukitazama msimamo kwenye kundi J, Tanzania wako katika nafasi ya kwanza wakiwa wamejikusanyia pointi 4, Benini wako nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 4, huku DR Congo wao wana pointi 2, Madagascar hawana pointi, na timu zote hizo zikiwa zimecheza mechi mbili kwenye raundi ya pili ya FIFA World Cup Qatar 22 African Qualifier. Yes, hii ni PlanetFive na hizi ni updates za kimichezo. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia PlanetFive.
Audio Jungle. Audio Jungle.
PlanetFive.